Samia. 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 Samia, amka. Mbona mna sebuleni? Amka kabisa. Vipi sebuleni? Samia. Mbona umelala sebuleni? Uko vizuri kweli? Nahisi kama naumwa mke wangu. Uko poa? Basi ni vema ukalale chumbani. Kumekucha asubuhi.
Samia, karibu mwanangu.
Mama bana, mimi hadi mama mimi yani hadi sielewi. Mama, mume wangu jana nimekuja hapa nimeripoti kwako kwa swala la kuhusu mtoto. Jana hajarudi siku nzima nyumbani. Amerudi leo asubuhi. Sijui hata alikuwa wapi.
Sasa haya masuala ya kutafuta mtoto, kama mwenzio hataki basi usio unayaongelea. Uone ndo yanamkera.
Mama, lakini sio kawaida yake. Yaani saizi mume wangu saizi sijui hata amekuaje mama. Yaani kile kitendo cha kumwambia kuhusu mtoto kwa ndo asirudi nyumbani. Anarudi asubuhi.
Lakini sasa mimi sioni kama kuna shida kama jana amelala nje ya nyumbani. Kwani ana mchubuko wote?
Ana, yuko tu vizuri.
Amechafuka nguo zake?
Achafuki.
Samia, nikwambie mara ngapi ili uelewe mwanangu? Sasa kutokurudi mwenzako usiku kalala sijui wapi. Mimi sioni kama kuna shida, anatafuta. Kumbuka yule mtoto wa kiume lazima atafute. Hivi unataka tu muangaliane tu hivi, utapendeza saa ngapi kama hivyo unavyopendeza wewe? Mtakula nini mkiwa mnaangaliana ndani?
Baba yupo?
Hajarudi bado.
Safi. Sasa nisikilize. Nimetoka hospitali kwenda kupima. Nina mimba.
Una mimba?
Hujasikia?
Sasa nisikilize Ramla. Hapo itabidi tutoe na nakuomba usimwambie mtu yoyote kuhusu hili swala.
Nini? Nitoe? Nakwambia hivi, sitoi. Alafu ile dude lako bonge bonge lile nalitaka tena, mwenzio limeninogea. Sijui umenielewa?
Nisikilize. Ile ilikuwa ni pombe tu. Ni bahati mbaya nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo sitaki tena kusikia huo upumbavu.
Kwa hiyo ulivyofanya vile ulijua ni pombe. Sasa hapo una mawili, unyanyuke ama usinyanyuke. Sababu mimi ile dude lako bonge bonge limeninogea, sijui umenielewa? Yaani hapo nataka mbili hizo za baridi.
Narudia tena, ili swala ni la aibu. Usije ukamwambia mtu yoyote, baki kwa siri yetu na tufanye mpango tutoe hiyo mimba. Basi.
Asa hapo utanyanyuka au niongee na baba?
Uwe na akili saa nyingine ya kufikiria. Haya, ulikuwa unamwazia nini mwenzako?
Mama, kutoka kuna mwanamke anamfuga ndani mume wangu. Haiwezekani yani asirudi siku nzima. Jana tumetoka kupigizana kelele kuhusu mtoto. Hajarudi. Mpaka ndo amerudi eti asubuhi leo. Kweli alikuwa wapi?
Hayo ndio mawazo ya kitoto nakuaga na kuambia kila siku yaache. Basi mfikiriage mwenzio hata mazuri basi, hata siku moja.
Mama, sasa mume wangu amekuwa ni akirudi nyumbani sekunde tu. Mara nimepigiwa simu, akiondoka mama siku mbili arudi. Nimepigiwa simu, yani akija tu anakaa tu, yani akikaa kidogo tayari. Simu imeita, sijui nani kanipigia simu kazini. Akiondoka siku mbili.
Sasa huenda labda ndio alikuwa kazini, lakini kama angekuwa labda amechafuka au amepigwa ameumia, ndio ungekuwa unakuja kunishtakia Samia. Masuala mengine sio kunishtakia mimi. Eh? Mengine unakaa nayo unatulia nayo. Sawa, wasiwasi ndio akili, lakini akili zako naona kama ndo zina wasiwasi sijui wa kitu gani. Aya, we mwenzio amerudi, wewe unaondoka unakuja huko, na wewe akikufikiria mabaya utajisikiaje? Hebu nenda muwai mwenzako, nenda kampikie ale.
Mama, lakini nimekuja tu kukwambia hivyo, lakini ila kweli basi mama, basi mimi ngoja niende nikamwai. Asije akaondoka, maana yeye hata achelewi. Akirudi tu huyo. Naenda kazini, nini. Sawa mama, basi ngoja nimwae, asije akaondoka bure hapo nyumbani. Sawa. Bye.
Vitoto vya 2000 hamjui kuwahendu waume zenu, mtaibiwa. Acha situjilini. Acha tuwashikilie.
Sasa Ramla, unawezaje tena kumwambia baba vitu kama hivi? Hivi kabisa unakaa na baba umwambie vitu pumbavu kama hivi?
Yaani hapo una mawili, unyanyuke au uendelee kukaa.
Hivi mbona uelewe unaletea ushetani wako? Tunawezaje kufanya kitu kama hicho?
Na nakwambia hivi, utanyanyuka nini, lazima utanyanyuka hapo.
Eh? Nisikilize. Niondolee huo shetani wako. Narudia tena, niondolee huo shetani wako Ramla.
Kwa hiyo utaenda uende?
Hebu acha upumbavu bwana.
Ninapoendelea nitaongea na baba.
Sikiliza bwana. Usije kumwambia baba. Nakuomba usije kumwambia baba.
Haya twende. Haya nyanyuka. Haya twende. Okay. Pita.